Filamu ya Tajiri Mfupi imekuweka kwenye ramani sana, yaani kila mtu leo hii hata anayekuona hapo anakuangalia kama huyu jamaa alishawahi kuigiza Bosi Mfupi, lakini hakuna filamu nyingine ambayo imekufanya tena ukahiti zaidi ya hiyo. Hii ina maana gani kwenye hii filamu ya mpya ya Mr. Kiongozi? Unaweza ukarudi au ukafanya vizuri kuliko ile filamu ya Bosi Mfupi?
Labda nipende kukuambia wewe mwandishi pamoja na Mtanzania anayenitazama, kama umeshawahi kunifuatilia au hapo hapo ulipoanza kunifahamu, sijawahi kukuangusha. Kwa nini? Kila kazi mimi inayotoka ambayo nipo mimi ni kali zaidi ya ile uliyoitizama. Ndio sera yangu ya maisha, kwa sababu mimi naishi hapa duniani kupitia kazi ya uigizaji. Mimi nilikuwa mcheza mpira Sheikh, mimi nilikuwa dancer Sheikh, na mpaka leo napitia kupitia hivyo vitu. Na leo hii mimi na timu nyingi,
Za mpira wa timu gani? Kama
kwa mfano Zanzibari nimechezea Nyoboko, nimechezea Mnarani, nimechezea Chuoni Zanzibar, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza kanda na ligi kuu Zanzibar. Nimekuja Zanzibar.
ligi kuu.
Sizungumzi kiunafiki, wanaojua watasema, wanaonijua vizuri wanasema, watasema.
Tuta Google.
Nimetoka pale nimekuja Tanga, sehemu moja wanaita Pangani, nimecheza timu moja inaitwa Casablanca. Nimefanya kazi hadi kwenye mkonge kwa sababu ya mpira. Unajua hilo wewe? Watanzania hawajui kazi ya mkonge nimefanya kwa sababu ya mpira.
Miaka gani hiyo?
Bane, hapa nazungumzia mwaka 2006, mwaka 2007 na 2018, 2008. Tanga Pangani wananijua vizuri, hapa Tanga mjini wananijua kazi yangu ya mpira. Na ndio maana ukiuliza wadau wote wanajiuliza huyu jamaa ameachaje mpira mpaka kuigiza. Napiga miguu yote mimi. Hapa hapa mimi ni dancer. Ray Kigosi pamoja na Steve Nyerere ndio walikataa mimi nisichezee bendi kubwa mbili hapa mjini.
Kama hivi na hivi.
Nianze kutaja Twanga Pepeta pamoja na FM Academia. Ray ndo aliniambia kaka, usifanye hayo mambo. Steve Nyerere akaniambia tulia, umeingia kwenye uigizaji, igiza. Lakini la sivyo saizi ningekuwa mcheza show wa bendi hizo mbili, kwa sababu ni dansa mzuri. Na leo mtazamaji yoyote ataniona hapa nikifanya mabalaa kwenye kupitia dansa.
Ndani humo.
Hapo hapo mimi ni MC mzuri kweli kweli, na naishi kupitia hizo kazi zangu nne.
Kuna kazi nne.
Na kazi nne mjini. Sibahatishi, na kipaji. Ingekuwa Ulaya mimi naishi vizuri sana. Lakini hapa Bongo naishi vizuri vile vile. Mimi nina watoto wao wawili na mke wangu wa ndoa. So mimi si bambi bambi. Mimi niko vizuri na mke wa ndoa nyumbani ananitegemea kupitia kazi yangu ya kiuno, kutegemea kazi yangu ya mpira. Sasa hivi nacheza bonanza, sichezi ligi. Na Ndondo Cup kidogo nacheza. Ukitoka hapo nakuja kwenye kudancing, kutoka hapo kwenye UMC na uigizaji. Ndio maisha nyumbani kwangu yanaendelea, naishi, napanga, nimelipa kodi, maisha mazuri, watoto.
Da.
Da, niishi wapi sasa? Si ndio kwenye mambo yote pale. Ndio kila kitu pale mjini.
Ukipata nafasi ya kuingia WCB ukawa dancer, unakubali?
Kwa nini sikubali? Malipo akiwa mazuri tunamwambia, we Mondi, ni saini mkataba na saini. Na enjoy vizuri, nakutana na Mzee Yobo pale nafanya vitu vyangu.
Utakuwa na uwezo?
Waulize, wanajua wenyewe huyu kijana vipi, mpaka wanalaumu, kaka mbona una vitu vingi uvitumii? Wanasema sijifagilii, wanajua mimi ni mtu wa aina gani. Kaka, nikwambie ukweli, Watanzania wanaonitazama, wanaonijua kutoka naanza alifu kwa ujiti, wanajua ninayoongea ni ukweli ama magumashi. Lakini yote kwa yote tuseme hivi, wewe kama ni mgeni, nifuatilie kuanzia leo, alafu utasema haya naongea ni ukweli. Najua wewe mwandishi wa habari utapost nitakachokifanya leo, alafu watu watasema kwamba huyu jamaa alichoongea.
Ni msanii gani wa kwa upande wa Bongo Flava ambaye ukimwangalia anakufurahisha sana?
Aha, Bongo Flava kiukweli kabisa lazima tuheshimu. Lazima tuheshimu kwa kizazi hichi ambacho tuko nacho. Japokuwa mimi ni mtu wa zamani, lakini kizazi tuko nacho ni mtu wa zamani.
Wewe mtu wa zamani. Okay?
Yes. Lakini kwa sasa hivi ambapo tupo, lazima useme Kiba na Mondi. Lazima useme hao watu, kwa sababu mimi ndo nawaheshimu, ndio wanasababisha leo hii sanaa ya mziki imefika hapa ilipo. Vijana wote nchi hii wanatamani kuimba kwa sababu hao watu.
Leo tuna Rayvanny hapa.
Rayvanny haimaanishi simkubali, na mkubali kweli, na ndio maana tumemleta hapa. Kapitia wapi? Wasafi. Tajiri nani? Mondi. Fanya mchezo Mondi, unavyomwona yeye anaweza akamsajili mtu ajui jui. Anajua yule. Sijui nini na nini. Wanacheza yao ile.
Maenu.
Hatari kupitia nini? Wasafi. Ndio maana yuko hapa Rayvanny kwa niaba tu ya Wasafi, kwa niaba tu ya Mondi, kwa niaba tu ya kampuni nzima ya Wasafi.